Nataka nitoe tangazo jingine hapa ambalo ni utekelezaji wa maagizo yako Mheshimiwa Rais. Wewe ulivyoingia madarakani kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haukupita mwezi uliagiza mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu iongezwe. Imekuwa ikiongezwa kwa kasi ambayo haikupata kutokea tangu tuanzishe bodi ya mikopo, Mheshimiwa Rais. Sasa mwaka huu wa fedha uliagiza tuanze kuangalia na vyuo vya kati, wanafunzi wapate mikopo ili waweze kunufaika kwa kusoma diploma. Tusiwe tu na watu wenye degree lakini chini yao hakuna diploma za kutosha. Agizo lako Mheshimiwa Rais limeanza utekelezaji. Tayari tumetoa GN kwa ajili ya bodi ya mikopo, tumeshirikiana na wizara nyingine mbalimbali kuainisha maeneo ambayo sasa hivi serikali ikitaka kuajiri haipati wataalamu. Tumeweka kama sehemu ya vipaumbele kwa wanafunzi wanaotaka kwenda kusoma diploma na kupewa mikopo ya serikali. Wizara ya Fedha chini ya Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba tayari imeshatenga fedha kutokana na maagizo yako Mheshimiwa Rais. Tumetoa tangazo na narudia hapa, tumefungua dirisha la kuomba mikopo ya kuweza kukopeshwa fedha na serikali kusoma katika level ya diploma. Naomba Watanzania wote wanaosikiliza sasa hivi, wazazi na wanafunzi, waangalie kwenye tovuti ya bodi ya mikopo, waangalie ni masomo gani ukiomba ukipata unaweza ukapata mikopo. Hayo ni maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya vijana wetu waweze kupata mikopo, wasome vizuri. Mheshimiwa Rais, kwa kweli nakushukuru sana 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 kwa hatua hii ambayo utekelezaji wake umeanza. Na katika maeneo ya kipaumbele, mojawapo niliseme tu kwa sababu ya Mheshimiwa ndugu yangu rafiki yangu Hussein Bashe, itakuwa ni kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya kuandaa vijana katika maeneo ya kilimo na mengine yameainishwa katika tovuti. Naomba sana wote wanaosikiliza, dirisha linafungwa tarehe 22 mwezi huu. Tulishatangaza, lakini nachukua fursa hii, Mheshimiwa Rais yuko hapa, kwa watu wengi wanaangalia. Changamkieni fursa hii ambayo imetolewa na Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, muda ni mdogo, niongeze jambo moja. Ulivyoingia madarakani, umechukua madaraka ya kuongoza nchi yetu, ukahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uliwaahidi wa Tanzania mabadiliko makubwa kwenye mfumo wetu wa elimu. Uliahidi kwamba serikali unaiongoza itafanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya 2014 na kufumua mitaala yetu kuhakikisha kwamba elimu yetu itakuwa bora zaidi, lakini itakidhi zaidi matakwa ya dunia sasa hivi, hasa kumwandaa muhitimu kwenye mafunzo ya elimu ya ujuzi ambayo tunasema mafunzo ya amali, aweze kujiajiri na kuajirika. Mheshimiwa Rais, uliagiza vile vile baada ya hapo, ulituagiza sisi mageuzi hayo tusijifungie chumbani kuyatunga na kuja nayo hadharani, kwamba kila hatua tushirikishe watu kikamilifu, na wewe mwenyewe ukawa unafuatilia ni kiasi gani watu wameshirikishwa mpaka hapa tulipofika. Tunaenda vizuri sana Mheshimiwa Rais. Tunaamini utafika muda maamuzi ya kiserikali ambayo wewe ndio unayasimamia yatafanyika na tangazo rasmi litatolewa. Lakini kwenye hili nataka niseme, kwa sababu watu mara nyingi ni rahisi kukosoa kuliko kusifu. Uamuzi uliochukua Mheshimiwa Rais ni uamuzi wa kijasiri, unahitaji rasilimali watu, rasilimali fedha na nguvu nyingi sana kutekeleza. Ingekuwa rahisi zaidi kusubiri hilo, kwa sababu bado una miradi mingi sana hapa nchini unaisimamia: Bwawa la Mwalimu Nyerere, SGR, mabarabara, barabara za vijijini, mahospitali, mashule na kadhalika na kadhalika. Ulisema nendeni, na siku tulivyokuja kukuona, na hili sijawahi kulisema, lakini tulikuja kukuona tukupa taarifa tunaendaje, sio kwa maamuzi. Nakumbuka ulisema maneno yafuatayo: hapa napo mtakuja kuomba fedha, lakini fanyeni kwa sababu hili ni muhimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa hili. Watanzania watarajie mageuzi makubwa ya elimu chini ya unahodha wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, naomba nishukuru sana kwa kunisikiliza. Samia oye!